Ni muda wa kupumzika nyumbani kwangu gorofani. Narudia tena. Huku ni kinywa maziwa yangu vizuri. Narudia tena, niko gorofani. Narudia tena, niko gorofani kwenye nyumba bilioni 1. Nani tena anipigie huyu? Halo?
Yes, hello.
Vipi?
Safi, upo sehemu nzuri?
Bwana, niko sehemu nzuri sana, niko sehemu nzuri sana. Niambie.
Nina taarifa nzito kuhusu mzungu.
Taarifa nzito kuhusu mzungu?
Eh,
Kuhusu mzungu huyu huyu?
Huyu huyu mzungu anatakiwa atoke Salamanda Jumatatu. Bosi katoa maelekezo.
Mzungu anatakiwa atoke Salamanda Jumatatu.
Ndio.
Atoe vitu vyake vyote. Na anapokoa hivi. Asante kwanza, asante kwanza. Bwana. Taarifa ile, nashukuru sana. Taarifa iliyonifikia sasa hivi, mzungu anatakiwa Jumatatu Salamanda utoke. Utaenda wapi? Asante, ngoja nipige tajiri G. Tajiri G. Ngoja nimpige G, nimwambie asante G. Ngoja nipige G. Ngoja nipige G. Bwana, mzungu anatakiwa atoke. Tajiri kaamua kumblock. Na taarifa nilizozipata kuwa amemblock. Baada ya kumblock pia tajiri ametoa maelekezo kwa walinzi wake, hatakiwi kuonekana. Inaita tajiri. Ai, ai, ai. Ai, kinaita tajiri. Nataka nijue tajiri kweli ametakiwa kuwa blocked na kweli anatakiwa kuwa aondoe vitu vyake Salamanda. Mzungu utaishi wapi? Salamanda haikutaki. Tajiri kakublock, walinzi wameambiwa nyumbani usionekane. Nyumbani usionekane, walinzi wameambiwa. Tajiri kakublock. Alafu Salamanda unatakiwa utoke. Utaishi hali gani na maradhi uliokuwa nayo? Wacha nishushe kwanza na tende. Hizi ni tende. Ya, habari tamu ndugu yangu. Uje nikupe kazi, ufanye kazi na Matias. Mfungue geti na mwoshe magari.